Kungojea. Wewe ndiye mwema, wewe ndiye mkuu. Asante Baba. Neno la Mungu linasema ya kwamba tushukuru kwa sababu ya hali yote. Haleluya. Ya kwamba kuna mtu ambaye niliangalia mahali anajaribu kuhubiri na actions, anatumia signs, anajaribu kuhubiri na signs, lakini nikauliza Mungu, ni umenipenda kiasi gani? Umenipatia sauti ya kutoa. Hallelujah, may you receive the glory. Hata kama sijafikia mahala ambapo Mungu naweza taka, hapa mwanzo mdogo, Baba pokea sifa na shukrani. Tulikuwa tunasema mambo ya kuomba, ombeni bila kusita, na hii ni kitu moja ambao huwezi tenganisha wale ambao wanaenda mahali. In the book to be sober and watchful in our prayers, kuwa sawa na uangalifu wa maombi, to be sober. In the book of 1 Peter 4:7 inasema namna gani? Mwisho wa vitu vyote mumekaribia, umekaribia. Mwisho wa vitu vyote umekaribia. Kwa hivyo mnapaswa kuwa na utaratibu wa kukesha ili muweze kusali. Haleluya. Biblia inasema mwisho wa mambo yote umekaribia. Mwisho wa hiyo jambo yako umekaribia. Mwisho wa hiyo shida yako umekaribia. Mnapaswa kushukuru Mungu wakati wowote mkikesha na kuomba, kwa sababu mwisho wa haya mambo umekaribia, kwa sababu hakuna jambo lisilo na mwisho wake. Hakuna safari yoyote umeanza haina hatima yake. Hata hii safari ya kwenda mbinguni iko na hatima, iko na mwisho. Na ndio mwanzo inaanzaga wakati umewekwa kaburini. Wakati umewekwa kaburini, sasa safari yako na Mungu imeanzana. Kama ulikuwa na Yesu Kristo, hakika utakuwa karibu na yeye. Na kama ulikuwa mbali na yeye, Mungu anasikia vibaya kwa sababu ya wewe kukaa mbali na yeye, kwa sababu anajua utakaa mbali na yeye milele na milele. That's why Mungu ameapa na akasema anachukia kifo cha mwenye dhambi, na anampatia utukufu wake ili aweze kubadilisha mawazo yake. Na ndio maana wale ambao ni watenda dhambi wanafanyaga deals na zinaivana haraka haraka. Ni kwa nini? Kwa sababu Mungu amekiri na akasema yeye anachukia kifo ya mwenye dhambi, na yeye anampatia maarifa ili afanye deals, ili amuone. Lakini shida ni ya kwamba ni kuingia katika Koheletho 2:26 inasema ya kwamba hata kama utapatia mali yoyote ukiweka, ukose kurealize Mungu ndiye alikuwa anakupatia, ukose kurealize hiyo mali itaanza kunyakuliwa ikipatiwa wenye ambao wanafurahisha Mungu. Kwa hivyo wakati huu uko ndani ya hiyo hali, wakati huu deal zinaivana kuivana, anza kubadilisha mawazo yako, uone venye utakutukuza Mungu na hiyo mali yako, kwa sababu itafika mahali mali hiyo ianze kubadilishwa, kwa sababu umekaa hivyo na ukaona uelevu wako ndio unatosha. Ianze kupatiwa wenye ambao wanaofurahisha Mungu. Isifike hapo, isifike hapo. Dada yangu, mama yangu, baba yangu, ndugu yangu, isifike mahala pale, kwa sababu ikifika mahala pale inakuwaga ni uchungu sana mali ikisafirishwa kupelekwa kwa wenye ambao wanafurahisha Mungu. Lakini cha muhimu ni ya kwamba Mungu ndiye amesema yeye hupatia kazi au wenye dhambi ya kutafuta mali na kuweka. Lakini katika hiyo hali, ukiona Mungu ndani ya hiyo hali na ubadilishe mawazo yako na njia zako, umpokee Yesu aingie kati ya hiyo mali yako, na hakika hayo mali itafikia mpaka uzao wako wa nne. Haijalishi.
It is not a wonder. Wakati mtu mwenye dhambi anakufa, mali yake inaanza kusambaratika, inatawanyika. Wengine wanaacha madeni, wengine wanaacha mabills ya hospitali kwa sababu amekufa, na Mungu alikuwa amesema mali yako, kwamba wewe ni mcha Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu kupitia Yesu Kristo, itafikia uzao wa nne, na wewe umekufa kama ni mwenye dhambi. Hakika hiyo ni laana ambayo umesafirisha, na ndio maana watu wanafanya maharambee, watu wanafanya hizi na hizi na hizi wakitafuta mali, wengine wanapeleka mpaka title deed. Mtu amekaa hospitali amekataa kupona, amepelekwa hospitali zote, amekataa kupona. Na ni kwa nini anakataa kupona? Ni kwa sababu alikataa kuona Mungu wakati alikuwa anatafuta mali, na sasa ni wakati wake ili aone Mungu ama aone mali yake ama daktari ama mahospitali ndio itakayomponya, ama ni Mungu ambaye atakayealika ndani ya maisha yake. Na wakati huo Mungu anakupatiaga nafasi. Ukiona watu wakizungushwa mahospitali, ukiona watu wakizungushwa na madawa, ukiona watu wakizungushwa hapa na pale kwa sababu ya matibabu, ni wakati Mungu amefika mwisho kwa sababu yako. Sasa anataka kukuona kama ukikufa wakati wako wa mwisho, kama unaweza itikia yeye aingie ndani yako. Na wacha nikwambia, wengi ambao wanaokoka wakiwa wagonjwa, hao watu hawakufangi bali wanaishi tena, kwa sababu Mungu mwenyewe anataka ukuwe mkamilifu na anataka ukuwe mwenye faida duniani. Kwa hivyo wewe ambao unatafuta mali na madiri inafanya vizuri sana, biashara yako inafanya vizuri sana, ukienda kufanya corruption watu wanakutolea pesa vizuri sana, ukienda kufanya wizi unapata inaenda vizuri sana. Wewe ambao unafanya uganga unaona mambo yako inaenda sawa sawa, jua ya kwamba ni Mungu amekupatia nafasi, uangalie yale ambayo yanakamilika. Ubadilishe mawazo yako, ubadilishe njia zako, umgeukie na ili aishi ndani yako, ajitukuze na hiyo mali. Lakini la hasha, utaenda kila hospitali, lakini kama utabadilisha mawazo yako, hautabadilisha njia zako mbaya, hakika hiyo mali itaanza kusafirishwa kwa wale ambao wanaomfurahisha Mungu. It is true not to consider either to give up or to give in in the name of Jesus. Lazima uangalie either niende ama nibaki, kwa sababu either one shall make you a successful. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa vitu vyote umekaribia. Kwa hivyo inawapaswa kuwa na utaratibu wa kukesha ili muweze kusali. Zaidi ya yote, pendaneni kwa moyo wote, maana upendo hufunika dhambi nyingi. Haleluya! Upendo hufunika dhambi mingi. Upendo wa Yesu. Ate upendo wa Yesu unanitosha, hakuna mwingine ukana kama yeye. Upendo wa Yesu ndio ulifunika dhambi zote. Yaani upendo unafunika mambo mingi. Kwa hivyo huu upendo mkiwa nayo, hakika utafunika vitu mingi. Ukiwa katika ndoa, inua upendo kwanza ili ufunike ile udhaifu wa mume wako ama mke wako ako nayo. Ukiwa kazini, wewe funika na upendo wa hiyo kazi. Usione ugumu wa hiyo kazi, ona ile Mungu anakupenda na upende hiyo kazi. Ukiwa na madugu, ukiwa na madada, ukiwa na watoto, ukiwa na wazazi, wapende, wacha upendo ukuwe mwingi, ufunike udhaifu, kwa sababu wakati upendo hauko, udhaifu ndio unatawala. May God Make everything beautiful. Hallelujah. Washa upendo.